Atakuja huko baadaye, baada ya kutuombea dua, atakuja mtamuona huyu Sheikh Ramadhani mdogo ambaye mnamuona mtandaoni kila siku. Kwa hiyo tutamsikiliza na kuombea dua, hakuna jambo lingine. Tutulie Waislamu, tuingie ndani, wote tusogee mbele. Tusogee mbele ili tuweze kuitikia dua. Hii dua ni kubwa, inawezekana ukaijutia na ukaitafuta sana. Inshallah, baada ya kusema haya, nimpe mwenyewe Sheikh Ramadhani tumsikilize, kisha atuombee dua. Inshallah tutulie. Karibu.
نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي عذر بشر، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأولاده وأتباعه وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma, si mwingine bali ni mtume wetu Mtume Muhammadin. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala, Allah jalla fil ula, ametujalia na ametupa uwezo na karama za kukaa katika msikiti huu na kuswali, kufanya ibada. Na swala ni miongoni mwa mambo yenye kuimarisha msikiti ya Allah kama hii. Kwa mfano, watu wakishamiri kama hivi katika swala au katika msikiti wa Allah, msikiti wa Allah unakuwa unaimarika, panaonekana sababu ya kuwa na msikiti. Ndugu zangu katika imani, leo katika mawaidha yangu nitaanza na aya Allah anasema: am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'd qalu na'budu ilahaka wa ilahan abaika Ibrahima wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun.
Allah. Mtume Muhammad.
Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut. Allah anatuuliza, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, hivi nyinyi mlikuwa mashahidi ama hivi nyinyi mlishuhudia idh hadara Yaqub al-maut, au mlihudhuria pindi Yaqubu alipokuwa anakaribia kufa. Idh qala libanihi, pindi alipowaambia watoto zake, aliwauliza nini? Aliwaambia nini? Ma ta'buduna min ba'd, mtamwabudu nani baada yangu mimi kufa? Qalu na'budu ilahaka, wakasema tutamwabudu Mola wako, wa ilahan abaika, na Mola wa baba zako Ibrahim, Mola wa Nabii Ibrahim, wa Ismail na Ismail, wa Ishaqa na Ishaqa, ilaha wahida, ambaye huyo ni Mungu mmoja tu, wa nahnu lahu muslimun, na sisi ni wanyenyekevu. Ama sisi tunanyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hawa ni watoto wa Nabii Yaqub ambao waliulizwa na baba yao Nabii Yaqub baada ya Nabii Yaqub kuondoka katika ulimwengu wa dunia, watamwabudu nani? Ambaye na wewe endapo kama Allah akijalia siku yako ikiwa imekufa, na wewe waulize watoto zako, baada ya mimi kufa mtamwabudu nani? Ili hata kama ukifa ufe hali ya kuwa una amani, unafurahi, unasema kwamba wanangu nimewaacha wakiwa ni Waislamu wanamwabudu Allah. Waulize watoto zako, ma ta'buduna min ba'd, mtamwabudu nani baada yangu mimi kufa?
Ibada. Anna Allah khalaqaka liibadat, hakika Allah automatically Allah ametuumbia ibada. Fa'lam, tutambueni ndugu zangu, anna al-ibada la tusamma ibadatan illa ma'a at-tauhid. Aishi ibada ndugu yangu mpaka iwe ni ibada ya kumpokesha Allah, mpaka iwe ni ibada ya kumwabudu Allah yeye mmoja peke yake, ya tauhid. Kwa maana tauhid, maana tauhid ni kumpokesha Allah. Ibada ya tauhid ndio ibada inayosihi ya kumwabudu Allah.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.